Siri ya muumba ulimwengu, muumba kila kitu katika ubunifu wake. Mimi na wewe katika dunia yetu ya leo tunapaswa kuwa wabunifu. Wabunifu tuna wenye kutoa majibu katika changamoto zinazotukumba. Kwa hiyo KCDE katika dhana hii ya kukijanisha Krismasi, kukijanisha Noeli, kukijanisha sherehe na shamra shamra za mwaka mpya, inajaribu kuleta mkakati wa muda mrefu. Na mkakati huu unajifunua, unajionyesha katika masuala yafuatayo. Kwanza, kuongeza elimu katika jamii kutokutumia miti ya plastiki katika kupamba Krismasi. Pili, kuepa kukata miti michanga katika kupamba Krismasi. Tatu, elimu ya utunzaji wa mazingira itolewe zaidi kipindi hiki makanisani, kwenye sherehe za Krismasi na kwenye tafrija zote zitakazoambatana na mwaka mpya. Ziko mbinu nyingi na naomba tu nitaje mbinu kati ya mbinu ambazo ni muhimu kabisa katika kukijanisha, na KCDE taasisi yangu inaweka mkazo mkubwa kabisa katika masuala haya, mbinu hizi. Mbinu ya kwanza ni matumizi makini ya maji katika kipindi cha Krismasi, matumizi makini ya chakula. Vyakula vinapikwa vingi na kuna baadhi ya watu wanachezea vyakula, wanatupa vyakula, vinaharibika. Vitumike vizuri. Matumizi endelevu na makini ya nishati. Utaona kwamba kwenye miji na nyumba za watu kutakuwa kuna taa zinawakawaka za kuashiria Krismasi. Saa nyingine zinawaka hata mchana wakati hakuna giza, lakini hata usiku si lazima ziwake usiku kucha. Lakini mpango na mkakati ambao ni makini pia wa KCDE ni kuhamasisha matumizi ya makini ya majiko sanifu na banifu, pia kupunguza bidhaa za plastiki na zawadi za plastiki za Krismasi na bahasha za plastiki, kutumia usafiri wa mabasi, treni na baiskeli kipindi cha Krismasi na sio mabasi na magari binafsi. Kuna watu watakuja Moshi, kuna watu wataenda watasafiri kwenda sehemu mbalimbali. Kwenye familia moja kuna magari manne matano, kila mmoja atakuja na gari lake kuonyesha ufahari na utajiri. Kulipia bili za umeme na luku kipindi hiki kwa mtandao. Wengi wanafanya hivyo, lakini bado si 100%. Nimefanya utafiti, bado kuna watu wanaenda kulipia luku kwa kupanda haisi, kwa kupanda bodaboda kwenda kulipia mahali fulani. Ni vizuri wakatumia njia ya mtandao pale walipo ili kupunguza ule uwayo wa kuongeza hewa ya ukaa wanapopanda bodaboda, wanapopanda bajaji, wanapopanda haisi, wanapopanda mabasi. Kutoka sehemu A kwenda B ukalipia, ni kwamba umeshaongeza pia kiwango kiasi cha hewa ya ukaa katika dunia, katika uumbaji. Lakini pia ni kipindi ambacho watu wanakula nyama kwa wingi. Tunaona kuna vitu vinaitwa nyama choma. Ni kipindi ndafu wengi mbuzi wengi wanachinjwa, kuku wengi wanaliwa. Sasa ningesema tu kwamba ni mfumo ambao ni hatarishi pia kwa mazingira, ni hatarishi kwa afya. Ni kipindi ambacho tujifikirie upya. KCDE inahamasisha watu kuwa wala mboga, vegetarian, na kuwa vegan. Yeah? Kwa vile hata gharama za kuzalisha nyama ni kubwa kuliko gharama za kuzalisha mboga. Ni kipindi ambacho tunapaswa kufikiria kilimo Januari. Januari kilimo kianze kwa kutumia maji kidogo, drip water irrigation, na matumizi ya mbolea za wanyama badala ya mbolea za viwandani, ya mbolea zinazoharibu nini? Ile afya ya ardhi, afya ya udongo. Lakini pia ni kipindi ambacho kwa mkoa wa Kilimanjaro tunaanza kufikiria kuhusu mwaka kesho Kili Marathon. Ningeomba wale natoa rai Kwa serikali ya mkoa wa Kilimanjaro, kwa wilaya za mkoa wa Kilimanjaro katika maandalizi ya Kili Marathon, kuanza kuhamasisha matumizi mazuri ya bidhaa ambazo zinaoza. Hata maji, ikiwezekana maji yasiwekwe tena kwenye chupa za plastiki. Lakini pia wale wanaokuja kwa Kili Marathon wawe na mfumo na mtindo wa maisha ambayo yanaboresha na kulinda mlima wetu. Sasa hivi tunaona kuna theluji, lakini sio deep, sio nyingi. Jua likiwaka, joto likiongezeka mlimani kule itayeyuka. Kwa hiyo ni kipindi ambacho Kili Marathon inapaswa kufikiriwa upya. Na ndio ubunifu, ndio kile nilichosoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya pili. Ubunifu wa Kili Marathon, ubunifu wa matumizi ya chakula, matumizi ya vinywaji, matumizi ya zawadi katika Krismasi. Huo ni ubunifu. Muhimu wa kuunda kamati za mazingira kuanzia katika familia kipindi hiki cha Krismasi. Kwa hiyo wanapokuja watu wageni katika kipindi cha Krismasi, waseme, waulize familia hii, jumuiya hii, kata hii, wilaya hii ina kamati za mazingira? Ndio, kuna kamati sijui za ulinzi na usalama, lakini pia zinahitajika kamati za ulinzi na usalama wa mazingira, kamati za ulinzi na usalama wa matumizi ya maji, rasilimali maji, rasilimali nishati, rasilimali kuni, rasilimali mimea na vyakula. Ni muhimu kabisa kuweka hizo kamati za mazingira katika taasisi zote za kiimani, taasisi za kifamilia na hata za kiserikali. La pili, ni vizuri kufanya tathmini mpya, hususani tathmini makini ya utunzaji wa mazingira katika mkoa wetu na nchi yetu. Matumizi ya plastiki, uwayo wa plastiki katika makanisa. Je, makanisa kipindi hiki yanatumia zaidi mapambo ya plastiki au mapambo ya cotton ambayo mapambo yale yanaoza? Kwa hiyo mimi na wewe na mimi kama mdau wa mazingira, lakini kama padri, nitahamasisha pia kipindi hiki kanisani kwamba watu watumie mapambo yanayooza, kwa vile yale ya plastiki hayo ya Kichina hayo yanaleta athari nyingi, si za muda mfupi tu, za muda wa kati na muda mrefu. Kingine cha kuangalia ni umuhimu wa mkoa wetu kuhamasisha mambo makuu matatu, na nimalizie. Uelewa wa pamoja kuhusu mustakabali wa mkoa wetu na mlima wetu na nchi yetu kimazingira, lakini uwajibikaji wa kila mmoja katika kutunza mazingira ya mkoa wetu na nchi yetu, na tatu, kufurahia sasa mafanikio yatakayotokana na juhudi hizo za kila mdau, mdau wa kiimani, mdau wa kisiasa, mdau wa kiuchumi katika kulinda na kutunza mazingira ya dunia aliyotupa, ya mama dunia aliyotupa Mungu, na kutupa wajibu kuu mbili, wa kuutunza ulimwengu, wa kulinda rasilimali, lakini pia wa kuwa wabunifu katika kutafuta.